Hilo nililieleza tokea mwanzoni. Mwanzoni nilieleza watu wakaniona mchawi. Nilisema hivi, huyu Harmonize yeye kama yeye anahitaji msaada, anahitaji watu wa kumshika waende naye mjini wamkuze, lakini yeye yuko haraka kuharakia vitu vya kufanywa wakati ujao. Yeye hana uwezo wa kumsimamia mtu na kumkuza mtu, yeye mwenyewe anahitaji akue kwanza.
Unamaanisha bado uko kwenye process za ukuaji.
Yuko katika process za ukuaji. Sema wabongo ndio wanamkuza na maneno, Watanzania ndio wanamkuza Harmonize na maneno. Harmonize hajafikia uwezo huo wa kusema kumanage watu, Killy si huyo.
Unaposema wanamkuza kwa maneno, unajaribu kumaanisha nini?
Yaani unajua kuna wale watu ambao wanamchukia Diamond, kuna wale watu ambao wanamchukia Alikiba. Wale ndio wanamchukua Harmonize, wanamtutumua awe mkubwa ionekane anamzidi Diamond. Ni kitu ambacho miaka 1200 haiwezekani. Ikiwezekana niite mbwa, mimi nimekaa pale. Yaani Harmonize akimzidi Diamond niite mbwa, naenda kupumzika chini ya mti pale.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mziki wa Kings Music kabla Killy na Chidi kuondoka, watu walikuwa wanasema umepoa, lakini baadaye mara baada ya Chidi na Killy kutua ndani ya KONDEGANG, ikaonekana kwamba Killy na Chidi ni wa moto. Mziki wa Alikiba wakati Killy na Chidi wako kule, na huu mziki wa sasa hivi ambao Harmonize, Killy na Chidi wakiwa pamoja ulikuwa unafanyika, upi ulikuwa ni mziki mkali?
Mimi naona ulikuwa mkali. Okay, King ni King. Sisemi niko upande gani, lakini watu walikuwa wanasema kwamba oh, mimi sijui team Diamond, sijui ni chawa wa Diamond, sijui najipendekeza kwa Diamond.
Kitenge.
No, walikuwa wanasema hivyo.
Yaani wewe ni chawa?
Walisema mimi ni chawa wa Diamond. Oh, akatoa, oh, sisi ndio miongoni mwa watu tunataka tumzalie Diamond, sio vitu. Hayo ni maneno ya machawa wale wengine walikuwa wanaongea. Sisi ni watu ambao tunajielewa. Umeshanielewa? Kwa hiyo watu kwa chochote nilichokuwa nikiongea nilikuwa naonekana kama nampamba Diamond. No, kiukweli yule ana muziki mzuri. Na sio kwamba namchukia Alikiba. Muziki wa Alikiba ni mzuri siku zote. Alikiba na staili yake ya muziki wa kuimba. Umeshanielewa? Na kipindi Killy yuko kwa Alikiba, muziki wa Alikiba ulikuwa mzuri zaidi kwa sababu Alikiba alikuwa anapata support kutoka kwa watu ambao wanaofanya muziki vizuri na wanaujua. Wale vijana walivyotoka wakaenda pembeni, siwezi kusema Alikiba ameyumba, lakini kuna ladha fulani hivi ndio imepungua. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na tukija kwenye swala la Killy amekuwa, Chidi amekuwa, ama Killy ameporomoka na Chidi ameporomoka baada ya kutoka KONDEGANG.
Ukweli. Sio bado kutoka KONDEGANG, walivyotoka kwa Alikiba wakaporomoka. Walivyotoka kwa Alikiba wakaporomoka.
KONDEGANG haijawakuza.
KONDEGANG, Konde mwenyewe anahitaji kukuzwa. Ndio aende akamkuze mtu. Yaani Konde mwenyewe anahitaji mtu kumbeba mgongoni aende naye akue. Sio yeye.
Sasa hapo anahitaji nini? Kwa sababu tunamuona na hiti, anaonekana social media ziko fresh.
Ana kuhit maana yake nini? Yaani nani anaye hit? Kwa sababu hit kwa nyimbo nzuri, tengeneza nyimbo nzuri trend ndio tuseme umehit. Huwezi kuhit kwa kuzungumziwa kwenye upuuzi. Yule anazungumziwa kwenye upuuzi, sio kwamba amefanya nyimbo nzuri ndio azungumziwe kutokana na nyimbo nzuri. Anayezungumziwa na nyimbo nzuri kuna mtu kama Diamond na watu kama hao. Yeye anazungumziwa na upuuzi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi, mziki wa King Kiba wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti kidogo, kwa sababu King Kiba alikuwa anapata support kutoka kwa vijana ambao anawacontrol vizuri, anawaandikia vizuri na wanakwenda. Killy alivyokuwa kwa Alikiba alikuwa ni msanii mzuri, lakini alivyokwenda KONDEGANG akaporomoka, na ndio maana mpaka sasa hivi huwezi kumuona. Kwa mfano hata ukiingia YouTube nikuoneshe. Ukiingia YouTube nakupa mfano. Huyu Killy. Killy alivyokuwa kwa Alikiba, nyimbo zake zilikuwa zinakwenda sana, tofauti na alivyoingia wapi? Na alivyoingia KONDEGANG. Kwa mfano kuna hii nyimbo hii hapa, hii video sawa, amepata viewers 1,400,000 tena plus, ambapo ameshindwa kuivunja hiyo rekodi baada ya kutoka. Alivyoenda kwa nani, alivyoenda kwa mfano ukiangalia ya Ibra iko na 800,000 sijui na ngapi na 900,000 na kitu. Umeshanielewa?
Ambayo alishirikiana naye.
Ambaye ameshirikiana na Ibra. Haijaenda, haijavunja rekodi ya nyimbo ambazo alishazifanya akiwa kwa nani? Akiwa kwa Alikiba.
Okay, Gubu.
Umeshanielewa? Gubu.
Bubu ilifanya vizuri tofauti na nyimbo zingine. Sasa ile ni zile za mwanzoni. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Killy alipokuwa kwa Alikiba alikuwa anafanya vizuri kuzidi alipokuwa hapa kwa nani? Kwa Konde. Hilo nililieleza tokea mwanzoni. Mwanzoni nilieleza watu wakaniona mchawi. Nilisema hivi, huyu Harmonize yeye kama yeye anahitaji msaada, anahitaji watu wa kumshika waende naye mjini wamkuze, lakini yeye yuko haraka kuharakia vitu vya kufanywa wakati ujao. Yeye hana uwezo wa kumsimamia mtu na kumkuza mtu, yeye mwenyewe anahitaji akue kwanza.
Unamaanisha bado uko kwenye process za ukuaji.
Yuko katika process za ukuaji. Sema wabongo ndio wanamkuza na maneno, Watanzania ndio wanamkuza Harmonize na maneno. Harmonize hajafikia uwezo huo wa kusema kumanage watu, Killy si huyo.
Unaposema wanamkuza kwa maneno, unajaribu kumaanisha nini?
Yaani unajua kuna wale watu ambao wanamchukia Diamond, kuna wale watu ambao wanamchukia Alikiba. Wale ndio wanamchukua Harmonize, wanamtutumua awe mkubwa ionekane anamzidi Diamond. Ni kitu ambacho miaka 1200 haiwezekani. Ikiwezekana niite mbwa mimi nimekaa pale. Yaani Harmonize akimzidi Diamond niite mbwa, naenda kupumzika chini ya mti pale.
Kwamba hajafikia level hizo.
Hawezi kufika level hiyo, watu wanamkuza na maneno, mziki unakuzwa na mziki.
Kwani tunapozungumza ukubwa wa mwanamuziki kwa upande wako inabidi tuangalie nini?
Angalia cha kwanza, nyimbo zake zinakubalika kiasi gani. Nikikwambia nitajie tuzo, Harmonize kapata tuzo ngapi na Diamond kapata tuzo ngapi, utaona Diamond ana tuzo nyingi kumzidi huyo Harmonize. Diamond anakubalika sana nje, anakubalika hapa hapa kwetu, anakubalika maeneo yote. Alafu leo unaenda kumchukua mtu ambaye hana tuzo hata ya underground bora, yaani tunasema ni mkubwa, alafu tunaenda kumzidi mtu ambaye ana tuzo za kimataifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani umenielewa. Wewe ni mtangazaji, wewe kaa kwenye kutangaza tu. Professional ya muziki hauna. Sisi tunaongea wataalamu wa muziki. Sisi ni wataalamu wa muziki. Wewe ni mtaalamu wa kwenda kutangaza habari, kawahabarishe watu. Ila ninakwambia sisi tuna research, mimi na research 7 za muziki kichwani, humu nauelewa vizuri. Ndio maana ninakwambia. Kwa hiyo msiongee vitu ambavyo viko hadharani bwana. Killy kaporomoka, sasa arudi. Na mimi nilishawaambia watu, unajua hichi kitu nilishakiongea miezi kadhaa iliyopita. Nikasema hivi, huyu Killy na mwenzake so wametoka huko, wameenda, wameondoka, wameenda wamejipoteza wenyewe huko. Hawa Killy kuja kurudi kwenye game unless otherwise achukuliwe na WCB.
Otherwise ameondoka.
Yani hapo alipo Killy kwanza sasa hivi mwenyewe anafanya kazi kama underground. Yani Killy level aliyopo, Killy alishaenda akafika sehemu, akarudi katika level ya underground ili kusudi aende aje Wasafi
Rais kawa rais.
ndio ataenda.
Kwenye okay, Killy, Chidi wameondoka. Tuna Angela, tuna Ibra, tuna Harmonize. Hapo tunaiwekaje?
Wewe Angela unamsikia? Wewe mara mwisho kumsikia Angela lini? Huyo alishapoteaga kitambo. Mwacheni Zuchu aende. Na Angela aliletwa kwa sababu ya kumuua Zuchu. Angela aliletwa ili kumuua Zuchu na ikashindikana. Zuchu anaimba. Alafu Angela alikuwa anatumika kama risasi, kama silaha ya kuumiza watu.
Kwamba alikwenda kwa ajili ya ushindani.
Yaani watu wanapigana, afu Angela anatumika kama ile fimbo ya kupigania. Yaani watu wanapigana wenyewe wamemshika yeye wanapiga. Ni kitu ambacho hakiwezekani yeye kutoboa kwenda. Angela Z kapotea, yuko wapi? Bora hata Rich Mavoko tunamkumbuka kumbuka. Yaani Angela huyu amekuja juzi na akapotea. Bora Rich Mavoko ashafanya vitu vya maana kwenye game.
Okay, tukija kwenye uhalisia sasa wa Konde, atakuwa amebakia na wasanii wawili, ana Ibra na Angela. Vipi nguvu ambayo alikuwa anawekeza kwa Killy pamoja na Chidi na Country Boy kipindi kile, akisukuma kwa hao watu wawili hawezi kwenda?
Sasa kwani mwanzoni alianza na wangapi? Sasa alianza nao wawili na ikashindikana, ibidi aongeze wengine ili wengine waje wa boost hao mwanzoni na yenyewe pia ikashindikana. Na Harmonize asipoangalia hata yeye mwenyewe atajikimbia kwenye lebo yake. Yaani Harmonize asipoangalia hata yeye mwenyewe atajikimbia kwenye lebo yake. Yaani ataiacha lebo yake afu atatoroka, atakimbia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.